Habari za Jumapili wapenzi, mambo mpopoa, mpopoa. I say, kwa nini Sasso wanapooza wanapofika umri wa miezi 2 mpaka 3? Na ovyo ovyo wanaenda mpaka wakiwa na miezi 5 bado wanapooza. Nini tufanye? What should we do to avoid that problem? What should we do so that Sasso wasipooze? My dear, as I'm told you every day that mimi sio daktari, mimi ni yule tu mtu napenda kujifunza, yani napenda kujifunza, ni yule mtu mdadisi mdadisi. Mi napenda kudadisi vitu. Nikiona hiki kitu kinanisumbua vipi vipi, basi huwa nakifuatilia nakifuatilia mpaka nihakikishe nimeshinda. Huwa sikubali kushindwa mapema. Hiyo ndo shida yangu. This is my laptop. HP. This is my laptop. This is my property. So, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yeah, as you all know, that minerals, Tanzanite minerals is only Tanzania where you can find it. Nowhere than Tanzania. So, nataka nikusaidie tu hapa. Mimi nafanyaje ili kuepuka hawa kuku kupooza? Vile wanapoanza kupooza wanakuwa hawana dawa. Kunakuwa hakuna dawa. Yaani utahangaika, huyu atakwambia nunua hii, huyu atakwambia nunua hii, lakini kuku anapooza, na akishapooza vile kuja kusimama, huo ni mtihani. Mtihani my people, mtihani. Akishapooza kuja kusimama sawa sawa, huo ni mtihani. Mimi kwa sababu limenikuta mara, mara chache, kwa sababu nilipoona sasa nimekuwa mwenyeji kidogo, nikaanza kukabiliana nalo. Na namna nilivyokabiliana nalo sio kwa kutumia tiba. Nilikuwa najitahidi kuwakinga zaidi. So unatakiwa uwakinge zaidi ili tatizo hilo lisikukute. Sasa mimi nilikuwa nafanyaje? Ambapo kila siku nawaambia, ukiona kitu nakizungumzia mimi nimekifanya. Sikurupukagi. A small research. I must conduct a small research ili nione kuna nini hapa, nione shida iko wapi. Kama wewe ni mgeni, basi hii ni Kadala TV. Karibu sana, karibu sana, karibu sana ujifunze mambo ya ufugaji. Hapa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji, lakini tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maisha hapa na pale. Kama unavyojua maisha yetu ni hivi hivi hivi, kwa hiyo tunajifunza vitu vingi vingi tu, lakini ufugaji mostly, ufugaji mostly, ufugaji. Kwa hiyo karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kama vile ambavyo mimi najitoa kuwasaidia. Wengi wananipigia simu wananishukuru, wengi wananipigia simu wananishukuru, wananishukuru, wananipigia simu wananiambia nakupenda, nakupenda, na mimi nawapenda sana. Sasa kama unanipenda kwa kunisupport, maanake unapenda hiki ambacho nakuletea hapa, kwa kunisupport, naomba usubscribe. Subscribe channel yetu ili iweze kukua zaidi. Lakini sio kusubscribe tu. Ukiona tangazo kwenye channel hiyo unaiangalia, kwenye hiyo video unaiangalia, usilikate, liache tu liishe, alafu hivyo tu ukifanya unakuwa umenisupport sana yani. Vile unanipigia simu na kuelekeza hiki na kuelekeza hiki, basi at least nirudishie tu ka upendo wako, ka kunisupport tu kidogo. So ni kwamba mimi huwa na kinga kwa sababu tayari nishawahi kupata hilo tatizo. Kwa hiyo ninachofanya ni kukinga. Na wakingaje? Vile utaratibu nawaelezaga kila siku, dawa tunazotumia, unavyowapokea vifaranga, unavyowakuza mpaka zile chanjo zetu zote 4, mpaka wanafikia kwenye chanjo ya ndui, vile vile fanya vile vile. Lakini wanapomaliza mwezi mmoja, wanapoanza mwezi ule wa pili, bado unawapa grower, kwa sababu mwezi ule wa kwanza unawapa starter mwezi mzima, alafu mwezi ule wa pili unawapa grower. Ule mwezi unapoanza kuwapa grower, hakikisha maji kila siku unayowapa weka DCP nyingi. Ndoo ya lita 20 weka vijiko 2 au 3. Kwa ndoo ya lita 20 weka vijiko 2 au 3. Haina madhara. Ile inamletea madini ya calcium kuku wako. Na ile ndio inayomfanya kuku aimarike miguu, inaimarisha hata yai ambalo kuku anaenda kutaga. Sasa ukiwapa ile dawa mapema, ile DCP ukiwa unawapa mapema, hao kuku wako hawatakusumbua na mambo ya kupooza.
Wakati huo unawakinga na minyoo, unawakinga na makosidiosis, unawatibu vizuri. Yaani hakikisha kuku wako wako very up to date. Wasiwe na maradhi maradhi, wasiwe wanaugua ugua. Kuugua ugua kwa kuku nako kunadhoofisha mwili wa kuku. Lakini kuna hili tatizo la kupooza miguu, maalum kwa ajili ya kupooza miguu. Hili kulitibu likishaingia ni ngumu sana. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kwanza uwatenge, alafu jaribu tu kuwatibu. Sijui kama utaweza, lakini jaribu tu kuwatibu. Mimi sijui dawa kwa sababu mimi sio daktari. Kwa hiyo wewe nenda duka la madawa, kawaambie kuku wangu wanapooza miguu, watakupa dawa. Utahangaika tu, utatumia hela nini, lakini sidhani kama watapona. Isipokuwa tenga ili wasizurike na wengine. Weka DCP ya kutosha. Na kama unawapa vitamini vizuri na unawapa antibiotics za kuwakinga na magonjwa. Magonjwa yetu tunayatambua kwa rangi za vinyesi. Nishaongeaga hapa mara nyingi. Magonjwa ya kuku tunayatambua kwa rangi za vinyesi. Ukiwa unatibu very fast, ukiona hiki unatibu, ukiona hiki unatibu, nenda na kinyesi, piga picha, nenda kwa daktari, piga picha, nenda duka la madawa, piga picha, muonyeshe daktari, mkaribishe daktari bandani. Mkaribishe daktari bandani. Ukimleta daktari bandani hapo ataona na vitu vingine ambavyo we ulikuwa hujui, atakuwa amekusaidia sana. 30,000, 20,000 kumpa sio issue, anakuokolea banda lako zima. Hawa bwana mifugo tunaopishana nao kila siku mitaani, hawa ndo kazi yao hiyo. Kwa hiyo mwite, anaenda kutibu ng'ombe, anaenda kutibu nguruwe, anaenda kutibu, mwite kwenye kuku, atakusaidia sana. Kwa hiyo wewe tumia DCP. Mwezi wa pili sasa, wanapoingia mwezi wa pili, broiler wanapoingia mwezi wa pili, unapoanza kuwapa grower maji yako, wape DCP. Kila maji wape DCP. Yawe yana antibiotic, yawe hayana antibiotic, yawe yana vitamini, yawe hayana vitamini, DCP ni ya muhimu sana wakati wote. DCP wawe yanakunywa. Ile inawasaidia kwa mambo mengi baadaye. Kadiri anavyokuwa inamsaidia kwa mambo mengi baadaye. Lakini sio DCP tu. Wakishafunga ule mwezi wa pili ambao unawapa grow, wakishakamilisha mwezi wa pili net, unaanza mwezi wa tatu, unaanza kuwapa chakula cha kuchanganya. Usisahau kununua DCP ya chenga chenga, unachanganyia na ule mchanganyiko. Kama ina kilo 2 unachanganya tu yote, inategemea na chakula unachanganya kiasi gani. Kuanzia debe 5 mpaka debe 10 kwenda mbele, unaweka kilo 2, unaweka hata kilo 4. DCP ya chenga chenga iko madukani. Alafu hii DCP ya unga hii unawapa kwenye maji, usiwawekee DCP ya unga kwenye pumba, kwa sababu DCP ya unga inapeperuka na upepo. Ukiweka kwenye pumba weki ndani ziko to zero. Kwa hiyo ni afadhali uwape kwenye maji, maji haya watakunywa, na wanakunywaga sana maji hawa kuku. Kwa siku unaweza ukawawekea maji hata mara 4 mara 5. Wanakunywa sana maji kadiri wanavyokuwa, wanakunywa sana maji. Hakikisha yale maji yana DCP. Hakikisha yale maji yana DCP. Always hakikisha yale maji yana DCP. Kumbuka DCP sio tiba, sio antibiotic, sio vitamini, sio sijui chanjo. DCP ni madini ya calcium. Yanamsaidia huyo kuku kuimarisha misuli, yanamsaidia huyo kuku kuimarisha kizazi. Hata akija kutaga mayai yake eggshell ile inakuwa nzuri. Nitakuletea muda sio mrefu hapa kipindi tofauti kati ya Sasso na Kroiler. Nitakuletea hapa, ingawa nishawahi kuzungumzia huko kwa ajili ya wageni, tutarudia tu. Kwa hiyo inakusaidia mambo mengi sana. DCP ni muhimu sana kwa kuku. Alafu banda lako sasa, kama umelitandika wavu, ule wavu pita unaukagua. Wakati mwingine kuna viwavu vinachomoka hivi. Kuku ukimchoma mguuni, mguu utavimba. Ukivimba ndo kansa ya kuku hiyo, ya mguu wa kuku. Kwa hiyo lazima atateseka sana hiyo. Atateseka nayo sana. Zile nyavu zetu tunazotandika tuzichunguze, nyaya tunazotandika tuzichunguze, kuku wetu wasiumizwe. Sawa jamani? Kwa hiyo DCP ndo habari ya mjini. DCP ndo habari ya mjini. Nusu kilo inauzwa 2500 huku kwetu, kilo moja inauzwa 5000. Sasa kuna mtu amenipigia simu ameniuliza chakula wanauza shilingi ngapi? Ndugu, kama huko Mtwara, mimi siwezi kutajia chakula huko wanauzaje. Kwa sababu kila sehemu kuna bei yake. Hata vifaranga sisi huku tunanunua 190,000 sasa hivi. Ingawa sijanunua muda mrefu, sijaulizia wananunua shilingi ngapi. Ilifika mpaka 200,000 lakini ilishuka tena. Sijui kwenye mkoa wako unanunua shilingi ngapi. Kwa hiyo siwezi kukwambia wanauza shilingi ngapi. Utakapokutana na wakala wako ndio utamuuliza, atakupa majibu yako. Lakini mimi siwezi kujua. Kwa hiyo usiniulize chanjo inauzwa shilingi ngapi. Wewe nenda dukani kaulize dukani chanjo wanauza shilingi ngapi. Kwa sababu kila sehemu kunakuwa na bei zake. Mjini na vijijini vitu viwili tofauti sana. Mimi niko very bush. Niko kijijini sana. Kwa hiyo vitu vingi nasafiri kwenda mjini kuchukua. Kwa hiyo huko uliko wewe siwezi kujua. Lakini DCP iko very cheap, very cheap. Haina bei. Kwa hiyo nunua DCP weka.
Nunua DCP weka, wawekee DCP. Wameniuliza kipimo, kipimo vijiko viwili vitatu kwenye lita 20 mpaka uone yale maji yamebadilika, yamekuwa kama yamewekwa maziwa hivi. Vijiko viwili vitatu vinatosha. Vile vijiko unavyotumia kula wali vile ndio unaweka humo. Uwasaidie hao kuku wako ili baadaye wasije kupoza. Hebu ambao mnaingiza vifaranga sahizi vya SASSO, mnatarajia kuingiza au mnaingiza au unavyo, bado hawajafika miezi miwili, anza kuwapa DCP hiyo. Yaani wakishaanza mwezi wa pili tu anza kuwapa DCP, alafu twende mpaka mwezi wa 5 tuone kama kuku wako watapoza. Hawapoozi ng'o, hawapoozi. Sawa? Mimi nikuja kukuambia hilo tu. DCP ni muhimu sana. Usione kama ni kitu cha ziada tu au burudani. Sio burudani, ni kitu cha muhimu sana ili kukuokoa na stress za kuku kupooza. Likuku umelifuga, limekuwa lizito, alafu linakuja linapooza miguu. Na akishakaa chini sasa, hainuki tena. Sasa akikaa chini hainuki tena kwa sababu kwanza ana uzito. Kitu kingine, uzito wa SASSO ule ukizidi pia anaweza kushindwa kutembea. Sio kupooza, ukizidi uzito pia anashindwa kutembea. Kwa hiyo uangalie chakula unapochanganya. Pumba ya mpunga nayo iwe ya kutosha kwenye hicho chakula. Usiweke ya mahindi nyingi sana, alafu pumba ya mpunga very rare. Weka ya kutosha. Wakati mwingine mimi binafsi, wakati mwingine nikiona kuku wananenepa sana, kwa mfano SASSO, nachanganya pengine debe 10 za pumba ya mahindi, debe 7 pumba ya mpunga. Nachanganya pamoja. Mashudu kilo 15, uduvi kilo 15, chokaa kilo 5, alafu mifupa kilo 5. Siachi DCP kwenye maji, lazima, ili kwamba waweze kwenda vizuri, ili kuwapunguzia mafuta. Wananenepa mno. Sasa wakinenepa mno, hata kabla hawajafikia umri wa kutaga ule watagi, kwa sababu mafuta yanakuwa yamejaa sana, mafuta yamejaa sana, afu wanakuwa wazito, hata kutembea, hata ukimkimbiza hivi hawezi, hata kukimbia hivi hawezi, linaenda tu pwe pwe pwe, haitakiwi. Kwa hiyo jitahidi sana DCP ili kuku wako wasipooze miguu. Mada yetu ni DCP kuto kupoozesha miguu. Kwa hiyo jitahidi sana kutumia DCP. Chokaa weka kilo 5, weka kilo nyingi chokaa, tena inauzwa sijui 400 kilo. Bei rahisi sana, hata sio bei. Weka nyingi, haina madhara ile kwa kuku, ni madini ya calcium na ni muhimu sana kwa kuku. Sawa ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Nilikuwa nimetaka tu kuambia hicho kitu ili kwamba kikusaidie wewe unayefuga SASSO. Mimi kwa sababu sasa sifugi SASSO, nataka nikusaidie wewe unayefuga SASSO ili kwamba usikwame kwame hapo mbele. Tumia hivyo vitu ambavyo nimekuambia ili kuku wako waende vizuri. Welcome back to my YouTube channel. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Tutaonana tena muda sio mrefu nitakapokuja na tofauti kati ya SASSO na Kroiler. Nawapenda sana jamani. Mwah.